Na Ibilisi. Yesu alichukuliwa akapandishwa nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo hata wewe hapo kwenye mafungo hayo ya siku 40 uko nyikani na Ibilisi lazima ataingia. Yaani upende usipende atakuja kukujaribu. Sasa wewe lazima ujiconnect na Yesu. Haleluya, ili uyashinde majaribu hayo. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Yaani alipomaliza ile siku 40 sasa ndo akaona njaa. Lakini katika day 1 mpaka ile 40 hakuona njaa. Toka siku ile ya kwanza mpaka 40 hakuona njaa. Hata kuona mbu, hata kuona siafu, hata kuona wadudu wanatembea, hakuona. Alikuwa connected na Mungu. Alipomaliza ile 40, 41 akaona njaa. Haleluya. Ndio maana hii namba 2 inatuambia akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Ndio maana nikakwambia katikati ya mfungo naona mwenzako ana roast vitu. Katikati ya mfungo naona mwenzako, yani kwanza ukiwa kwenye maombi ndugu yangu, hiyo roast huwezi kuiona, wala hiyo kitimoto huwezi kuiona, wala nyama mbuzi online huoni. Yani wewe uko na Mungu, akili yako wewe iko kwa Mungu, huoni kitu. Hata kama kitu unachokipenda sana huwezi kuona. Jaribu lolote linalokuja mbele yako unalipangua. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nimesema hutaliona kwa sababu neno la Mungu liko ndani mwako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwake watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Unapokuwa kwenye mafungo, lazima majaribu kama hayo yatakuja. Ndo kama hivyo nimekuambia kwamba wewe umefunga alafu unaenda disco, wewe umefunga alafu unaenda taarabu, umefunga alafu unakwenda kwenye, hata kama ni kwenye sherehe. Hebu sherehe hizo ziache kwanza. Kwa siku hizi 40 zako, acha, tulia ndani, uongee na Mungu wako, uweze kuona Mungu anaongea nini. Kwa sababu unapokuwa katika mafungo, yani moja kwa moja unaweza ukasikia sauti ya Mungu, unaweza ukasikia ukaona maono, Mungu anaweza kaongea na wewe kwa namna moja ama nyingine. Haleluya. Sasa unaenda huko kwenye disco, unaona mtu amecheza mguu kaeka juu, unaona mtu anacheza kakuinamia, unaona mtu kafanya hivi. Haleluya. Maombi yako atayavuruga tu, hakuna kitakachokaa hapo. Tulia, nenda kazini, rudi nyumbani. Nenda kwenye biashara yako, rudi nyumbani. Achana na simu kuiperuzi peruzi. Kama hauna kazi, basi tulia ndani. Usijifungie tu wenzako wakafa huko nje. Hiyo ni dhambi pia. Hiyo ni dhambi pia. Kwa sababu ujiweke wewe vizuri na wenzako wale ambao Mungu amekupatia wewe karama ya kuweza kuwatunza, uwatunze. Sio kwamba kwa sababu wewe umefunga siku 40 basi unawashurutisha na wale wenzako wakafunga. Afunge kwa ridhaa yake, sio kwa amri. Twende namba 7. Anasema Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka ukanisujudia. Sasa mimi Mwenyewe baba yangu ndio anatoa kila kitu. Hata wewe mwenyewe alikuangusha ulipomuunzi. Leo wewe unataka kuniambia. Ndio hivyo tunavyodanganywa. Mtu anakuchukua anakupeleka kwa mganga wa kienyeji. Anasema huyu mganga huyu atakupatia utajiri, huyu mganga huyu ukienda huko biashara zako zitaendelea vizuri, mganga huyu ukifanya hiki utafanya hiki. Unaenda makaburini unaanza kusema babu uliolala hapa nisikilize. Hakuna hilo, nikwambie hakuna hicho. Tunamwona Yesu hapa anavyokataa. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Yaani anataka Yesu amsujudie shetani, anataka wewe umsujudie shetani. Haleluya. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kwa maana sisi tunamwabudu Mungu peke yake. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni kila kitu kwetu. Hakuna cha kufananisha kwetu. Kwanza ukumbuke Mungu wetu ni Mungu wa wivu. Haleluya. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Acha kutumikia malaika. Yaani wewe ulipo hapo unamwita malaika, malaika anakuja atakutumikia. Lakini malaika hawezi kuja kutumikia kama mchafu. Malaika hawezi kuja kutumikia kama wewe unamtumikia shetani. Kwa sababu malaika ni wahudumu wa Mungu. Malaika ni wahudumu wa Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. Na kama sisi ni watoto wa Mungu, basi malaika watatutumikia. Malaika leo tunawatuma malaika wa urejesho. Tunawatuma malaika wa urejesho mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, waende wakakuletee vile vitu vyote vilivyochukuliwa na Ibilisi, vile vitu vyote vilivyochukuliwa na shetani, leo wavirudishe. Iwe ni fedha wakurudishie, iwe ni kazi wakurudishie, iwe ni nini, iwe ni magonjwa wanakutesa kila siku, mara umwe hiki, mara umwe, hauna formula. Yani wewe wanakutesa tesa tu, yani wewe ulipokaa unaumwa, yani upo kwenye gereza la magonjwa. Siku ya leo acha nikwambie kwamba ninamwambia malaika leo akuponye katika jina la Yesu. Leo akurejeshe uzima, akurejeshe uzima, kwa maana uzima wako tayari upo, lakini adui alikuwa amezuia. Ninamtuma malaika Mikael, anaenda kumpangua yule adui. Basi kile kitu chako malaika Gabriel anaenda kuchukua na anakuletea leo, anakukabidhisha kwenye mikono yako kama vile alivyofanya kwa Danieli, katika jina la Yesu. Hebu pokea in the name of Jesus. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea kazi, pokea elimu, pokea biashara, pokea mtaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea, wala usisite, mwana wa Mungu. Wewe ni Mungu mwenyewe anakupenda. Yesu mwenyewe amekuchagua. Hata ulipoamua kufunga katika siku hizo 40, usifikirie kwa akili yako wewe mwenyewe. Hapana. Hiyo sio kwa akili yako mwenyewe. Huyo ni Roho Mtakatifu ambaye Mungu alipanga ya kwamba katika mwaka huu, mwaka 2026, utaenda kufunga siku 40. Mbona wengine hawajafunga lakini ukafunga wewe? Ni kwa nini ulifunga? Kwa sababu Bwana amekuteua ufunge katika jina la Yesu. Funga, pokea sasa. Pokea kile kitu ambacho ulichokuwa unakitafuta kwa miaka yote. Ninakwambia katika mfungo huu wa siku 40, Bwana anaenda kubadilisha system ya maisha yako. Hautakuwa kama hivyo ulivyokuwa, unakuwa mwingine kabisa. Pokea kwa jina la Yesu. Usizubae wewe, kimbia mchaka mchaka, tena ukimbie kwa spidi maendeleo yako katika jina la Yesu. Ulikuwa ukisafiri ukienda Dubai, ukienda Uturuki, Alienda wapi China, lakini safari zikastopishwa. Ninakwambia huyo ibilisi siku ya leo anaenda kukuacha. Utasafiri wewe, utafanya kazi zako wewe. Unatafuta nini tena? Umesubmit dokumenti zako, lakini bado hajakuita. Nakwambia utakapomaliza mfungo wako huu siku 40, baadaye akaona njaa. Yesu alifunga, hakula, hakunywa ndani ya siku 40, lakini alipomaliza katika zile siku 40, kisha akaona njaa na malaika walikuja kumhudumia. Sasa nakwambia utakapomaliza katika siku zako hizi 40, utaona kazi, utapata kazi, utapata elimu, utafaulu wewe, utasonga mbele, utafanya biashara yako, utapata mtaji. Watu unaowadai watakuletea hela zako wenyewe wenyewe, kwa sababu malaika wale wahudumu wa Mungu wameenda kuwavuta huko waliko, na watawakumbusha, watakuletea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kiini cha somo hili ni kuhusu maandalizi ya kiroho kwa ajili ya Yesu Kristo. Unaitwa Pastor Mary Anthony Komba, ambaye unaweza ukanitafuta kwenye YouTube, utanipata kwenye Facebook, utanipata Instagram, utanipata na TikTok utanipata. Na jina langu linalotumika katika mitandao hiyo ni jina moja tu, utaandika H.E. Dr. Nabii Mary Komba. Haleluya. Namba ya simu 0710400744. Unanipata mimi mwenyewe moja kwa moja. Nipo Kiluvya kwa Komba, nipo Kiluvya kwa Komba. Ukinipigia utanipata. Ukitaka ushauri unaweza ukaja tukashauriana, hata through simu tunaweza tukakaa tukaongea tukabadilishana mawazo tukaomba kwa pamoja. Amina, mbarikiwe sana. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wabariki, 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 wabariki Bwana, wabariki, wabariki Bwana. Haleluya, haleluya, amen.